Hofu inazidi kutanda katika kaunti ya Kisumu baada ya ongezeko la visa vya utovu wa usalama, huku wakazi wakiamkia uvamizi na mauaji ya kutatanisha. Hali hii hivi sasa inawalazimu baadhi ya viongozi wa kaunti wakiongozwa na mwakilishi wa kike Ruth Odinga kutaka mkutano wa dharura kufanyika utakaojumuisha asasi husika za usalama na viongozi wote wa kaunti hiyo. Aidha, alisema Kisumu na jiji la kibiashara na utalii, hivyo uhalifu haufai kurudisha nyuma sekta ya uchumi.
Tuanze tu press yetu basi.
Ji te duto abro kwayo ni sama mama odonjo.
Now what do you expect hizo jinsi?
Angalia hii mambo ya security kabisa, ili tuishi na amani katika hii serikali ya William Samoei Ruto. Hatutaki mambo ya insecurity inafanyika. It portrays Kisumu in a very negative image because hapa Kisumu we depend on hospitality. Watu wanakuja hapa Kisumu, wanaingia kwa hoteli zetu, watu wa bodaboda wanafanya kazi, watu wa jua kali wanatengeneza magari.
The insecurity and the killings that are happening in Kisumu country is going and escalating and getting completely out of hand. And we cannot allow this situation to continue. We are looking like right now it's becoming like eating bread and butter. The deaths that are happening is as if it's like waking up and taking tea. No, it cannot be accepted. As leaders in Kisumu, I'm urging you that we all, as leaders, leave all these our many, many issues of trying to just campaign up and down, sit together and talk to security so that we can sit with the security agents. All MPs of Kisumu, all MCAs of Kisumu, together let's sit down with our local Kisumu security teams before we even call anybody from outside to come. Let's talk together.